Gilly Bonny Online TV.
Viongozi wengi wanaishi ndani ya wilaya ya Kinondoni, wilaya ambazo uchumi wake ndani ya, anakuambia tu mapato ya ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni hii zaidi ya bilioni 43. Ni wilaya ambazo uchumi wake ukiyumba unayumbisha taifa la Tanzania. Ni wilaya ambazo rasilimali watu, akili za watu zilizoko Kinondoni zikitumika vizuri, wazee mlioko hapa, wanadasa mlioko vizuri hapa, mkaifanya Kinondoni ikameremeta, ikawa salama, ikanawiri vizuri, inabeba sifa ya taifa la Tanzania. Hivyo niwaombe ndugu zangu, kamishna Dar es Salaam, viongozi mlioko hapa, wana NCCR Mageuzi na wasio na vyama vya siasa, tuifanye Kinondoni, tuifanye jiji la Dar es Salaam, ambalo jiji la Dar es Salaam linachangia takribani 80% ya mapato yote ya nchi ya Tanzania, ili afya zetu ziimarike vizuri, elimu yetu iimarike vizuri, na mengine yote huko, maji, mambo ya umeme na mengine yote ya kuifanya Tanzania kuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Jiji la Dar es Salaam lina umuhimu, kila mtu ana umuhimu wake, lakini jiji la Dar es Salaam, dhamana mliopewa, na hasa idadi ya watu, rasilimali kubwa hii ya watu, umoja wa Dar es Salaam utaifanya Tanzania iendelee kuwa taifa endelevu kwa misingi ya kukuza utu wa binadamu. Sasa vyama vya siasa, rai yetu kwao, ombi, hebu tujitahidi bila kuwa na kejeli, bila kuwa na kiburi, bila kujiona wewe ni bora kuliko mwingine, tushindane kwa hoja. Na sisi NCCR Mageuzi tunatamka siku ya leo tuko tayari kwenye midahalo ya aina yote hiyo, ya viongozi wa kisiasa, hiyo ya wagombea na nyie wagombea wa Kinondoni, wagombea wa Kawe, dada yetu Martha na wenzake, wagombea wa madiwani kwenye kata zetu. Ukienda Salasala huku unaangalia hizi barabara zilivyo kwenye hali ambayo ni ngumu, Hobi Ntabani, unaangalia kwenye hali ya shule zetu, hata nyingine huwezi kuamini kwamba ziko Dar es Salaam. Mshindane kwa hoja kwamba wewe unakuja utawasilishaje mawazo ya wenzako na usimdharau mtu yoyote. Sio itikadi za vyama. Yani unakuja wewe unapitia chama fulani cha siasa, una hoja A, B, C, D, utaziwekaje? Utashirikishaje kata yako? Utashirikishaje jimbo lako? Na wale wagombea watashirikishaje Watanzania wengine ili kuifanya Tanzania kuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Na haya ambayo tunayatamani, badala ya kusema fulani alisema hivi, fulani alisema hivi, mimi niwaombe leo kabisa, hii ni rai yangu, mimi mtu mzima. Sisi ndani ya NCCR Mageuzi, mkisema mna maneno mengi zaidi, mkawa na malengo mengi tu bila matendo, ni ndoto za mchana. Kuwa na maneno tu hakuna vitendo ni ndoto za mchana. Kukutana kwenye vikao na kupanga mambo mengi tu bila matendo ni ndoto za mchana. Tunapoteza muda. Lakini namna gani ya kuibadilisha Dar es Salaam hii, namna gani ya kuibadilisha Kinondoni hii, namna gani ya kuibadilisha Tanzania, maneno yetu, malengo yetu, dira zetu ziendane na vitendo vyetu, na tuhukumiwe. Naomba chonde chonde, na tuhukumiwe kwa yale wanasema input and output. Sasa kama una ile input ni mawazo yako, ni fikra zako, mkakati wako, yani unafikiri ukashirikisha na wenzako. Badala ya kusema yangu, unasema yetu, unasema mimi, unasema sisi, Watanzania wenzetu, sio Watanzania sio Watanzania wenzao, Watanzania wenzetu. Wewe unajiona kwamba mimi labda mimi basi mimi niaje hapa anaanza kusema oh, mimi mwenyekiti wa chama, mimi mwenyekiti au kama mimi nani asijua kwamba mimi ni mwenyekiti wa chama? Lakini mwenyekiti wa chama ndio mtumishi namba moja wa chama hiki. Oh, mimi katibu mkuu, wewe ndio mtendaji, na mtendaji unatakiwa uwe mnyenyekevu kweli kweli kwa wote.
Unaweza sema mimi sasa chama chetu kimeshakuwa na itikadi ya mambo ya kijinsia hapa, tumekuwa 50-50, tumeshakuwa kubwa sasa. Sasa mnatumia muda mwingine kwenye mambo yale yale, badala ya kusisitiza utendaji wako uonekane kwamba unaweza zaidi, katibu. Na kuwa mnyenyekevu kuliko makatibu wakuu wengine wote, ndio utaonyesha itikadi yako ya utu unaishi. Ndio utaonyesha itikadi yako ya utu unaishi. Sasa unapiga simu hata na mwanachama wa kawaida alafu na huyu nani huyu nini au subiri ni Sasa tujitahidi, na naomba chonde chonde wazee wetu ambao wamefika hapa, nashukuru sana wa Kiislamu, wa Kikristo na wasiokuwa hata na imani za dini. Ushirika wetu wa kusikilizana na ndugu zangu wanahabari kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, ushirika wa kutoa taarifa ambazo ni sahihi na kusikilizana utaifanya Tanzania kuwa sehemu iliyo bora zaidi. NCCR, utulivu wetu wa ndani, tumeshutumiwa sana mambo mengi, singependa wanasema kwa sababu kila neno na neno jingine, wengine wanaambia mbona ujibu, mnashutumiwa, mnatokana. Niliongea tarehe 4 pale Dodoma, nikasema hekima inanituma kila siku, wanaomba tunasema Mwenyezi Mungu tujalie unyofu wa ndani na hekima yake, sio lazima ujibu kila kitu. Na mambo mengine ukiona, na rai yangu hata kwa wanachama NCCR Mageuzi, wanaokukejeli, wanaotumia muda kukejeli kwenye mitandao, kwenye wewe fanya yaliyo chanya zaidi, utakuwa umetekeleza wajibu wako. Na kama tunavyohosia, naona wazee wangu wa Kiislamu hapa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tayari utaenda kuonja mbawa za Mwenyezi Mungu na kivuli chake utakipata. Tutende yaliyo mema, tusichukue muda wa kujibizana tu mambo ya hovyo tu, kupoteza muda wa Tanzania. Na kabla ya kufanya maamuzi yoyote, naomba tuzingatie mambo makuu manne. La kwanza, je, maamuzi tunayoyafanya yana utu? Madiwani wetu mko hapa mnaenda kugombea. Je, maamuzi mnayoyafanya yana utu? Na ile misingi yake yote. Je, maamuzi tunayoyafanya yanazingatia utulivu wa fikra, utulivu wa ndani? Na ukiwa na utulivu wa fikra hutapenda kufikiri ovu kwa mwenzako. Ukiwa na utulivu wa ndani hutafikiria mambo hasi hasi. Utulivu wa fikra, utulivu wa ndani. Mkiwa watulivu, madiwani, rai yangu kwenu, mtaona wala hata kuwa msitafute rasilimali kubwa, sijui hakuna swala la kununua utu wa binadamu. Mtapigiwa kura na mtashinda vizuri kwa ajili ya kuwatumikia wale ambao wanahitaji. Ndugu Muro, ulikuwa diwani pale Kinondoni, mstahiki diwani. Sasa umesema unataka kugombea, umetia nia yani kwa mawazo yako ili watumikie wana Kinondoni kwa nafasi ya ubunge. Watumikie kwa waone hata tembea yako, maneno yako, kujibu kwako, ongea yako, ulikuwa unashiriki namna gani wenzako, waone unatembea ukiwa ni mtumishi wa wana Kinondoni wote bila ya ubaguzi wa aina yoyote, hata wale wanaokutukana. Wakikutukana wacha watatukana wewe, maneno hayavunji mfupa wala matusi hayakuchubui popote. Watu watashindwa, watatofautisha pumba ni ipi na mchele ni upi. Kwa hiyo rai yangu kwetu sincerely, na mimi nitajitahidi kila siku nasema, Mwenyezi Mungu ukilinde kinywa changu na awe mngojezi mlangoni pa midomo yangu, mlinzi mlangoni pa midomo yangu, askari na, ili kila tutakalolinena liweze likawa ni la kuifanya Tanzania kuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Na iomba tena. Na Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Tumeshuhudia Tanzania zaidi ya miaka 28 sasa tangu ripoti ya Jaji Nyalali ya mwaka 92 tumeshindwa kufanya maamuzi kuhusu jambo hili. Yaani umoja wa Tanzania, hekima iliyoko kwenye wimbo wetu wa taifa, umoja ulioko kwenye wimbo wetu wa taifa, amani tunayoimba miaka 28 tunashindwa kuridhiana. Sasa kila mtu anajiona kwamba mimi ni bora kuliko huyu.
Soma ripoti ya Jaji Nyalali kuhusu jambo hili. Na kwa kuwa tuko kwenye huu mchakato, wanasema John Garang alitufundisha mwaka 89 pale chuo kikuu cha Dar es Salaam Nkrumah, you fight while you talk and you talk while you fight. Wakati tunazungumza, wale wenye dhamana na tume ya uchaguzi ya taifa, na hasa sasa wako baadhi, najua sheria na maadili ya uchaguzi yanaruhusu ukiona returning officer, msimamizi wa uchaguzi, na hapa ni mkurugenzi ambao ndio wasaidizi wa tume kwa sheria hiyo, kama unamtilia mashaka, anza, usisubiri ufike katikati ya mchezo ndio uanze kulalamika. Tuwaondoe sasa kwa maandishi na kwa ukweli uko 1 2 3 4. Sasa unamkuta huyu ni mkurugenzi wa uchaguzi, unaona wengine wako biased kabisa, wako kwenye vyama vingine tofauti kabisa, wanapambana huko. Sasa huyu atasimamiaje haki? Na haki isipokuweko inakuwa ni shida, kwa kuwa amani ni tunda la haki. Lengo la 16 la malengo endelevu ya dunia linazungumzia haki, amani na mifumo imara. Ili tume ya uchaguzi iheshimike, Jaji Kaijage, rai yangu kwake mwenyekiti wa tume na wenzake, majaji wale wakina Thomas Mihayo, makamishna wenzake wale, watumie heshima walionayo ya ujaji kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.